Karibu Bachuba Online TV. Leo ni siku nyingine tena vijana kutoka Bachuba tumekuandalia makala fupi ambapo tutaenda kuzungumzia masuala ya nchi yetu, hususan kwa sisi vijana. Kwa majina naitwa Ibrahim.
Kwa jina naitwa Feruzi.
Kwa jina naitwa Samuel.
So leo tumeona tuje tuzungumzie mambo kama matatu hivi kuhusiana na nchi yetu. La kwanza amani, la pili uchaguzi, la tatu ni kwa sisi vijana tutajiendeleza vipi na tutajenga vipi uchumi wa nchi yetu kama sisi vijana, pasipo kusubiri kusemewa na serikali au serikali kufanya nini, kwa sababu serikali ni sisi.
Sawa sawa. Serikali ni sisi.
Kwa hiyo tumeona leo tuje tudiscuss au tujadili hayo maswala kama sisi vijana kutoka Bachuba. La kwanza nafikiri tuanze na hili swala la amani.
Sawa sawa.
Nafikiri swala la amani itakuwa zuri. Bwana Feru, ungeanza nalo hili
Naam. Sawa, kama tulivyotangulia hapo mwanzo kusema kwamba tutaongelea mambo matatu. La kwanza ni amani na ndo ambalo tunaanza nalo sasa hizi. Tukiongelea kawaida tu, kwa tafsiri ya kawaida kabla ya kuingia kwa ndani kuhusu nchi ya Tanzania. Tanzania imejengwa na amani tokea hapo tupate uhuru. Ukifuatilia historia toka tupate uhuru mwaka 1961 mpaka sasa tunafikia mwaka 2020. Hakuna tukio kubwa lililotokea likatuvunjia amani miaka hiyo yote toka tupate uhuru.
bila shaka,
Kwa hiyo tukiongelea amani kwa ujumla, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilihakikisha hili baada tu pale Tanzania kuwa chini ya serikali yake yenyewe, kutoka kwenye wakoloni kuwa katika serikali kuu ya nchi. Alihakikisha amani anailinda kwa wakati ule na kuweka zile misisitizo fulani ambayo
na mishikamano ambayo
mshikamano ambao unatusaidia mpaka sasa tunakuwa na ile amani ambayo yeye tayari alishaichimbia misingi yake. Kwa na sisi kama vijana tumeona kwamba sio mbaya wala haitokuwa tunatoka kwenye misingi ambayo tushawekewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama tutasisitiza zaidi sisi kama vijana kutunza hii amani, kwa sababu ukifuatilia asilimia kubwa ambayo inavunja amani ni rika letu sisi la vijana. Kwa hiyo tumeona sio, yani hatutokuwa tunakosea kama tutaendelea
kusisitiza
Kuitunza amani na
kusisitiza.
kwamba kama sisi vijana tutunze amani yetu, kwa sababu ukizungumzia ambao wanaweza kavunja amani ya nchi ni vijana, kwa sababu vijana ni rahisi kutumiwa kivyovyote kivyovyote, kwa sababu vijana tuko wapo, tunataka pesa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu anaweza kwa hiyo
Asilimia kubwa hawana kazi, wanahitaji kazi. Kwa hiyo wanaona serikali labda inakuwa na mizunguko fulani.
mtu mizunguko fulani. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo vya subira na vitu tu vya kuwa wavumilivu na kuwa pole, kwa sababu amani ikishavunjika kuijenga tena inakuwa ni swala gumu sana sana sana.
Ni kweli. Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo kama sisi vijana tunaona kitu cha msingi ndio hicho kwamba kwa kuwa tumezaliwa kwenye amani, tumekuwa kwenye amani na upendo, basi tuendelee kuitunza amani yetu kama tulivyoikuta.
Basi tuendelee kuitunza. Kweli.
Nafikiri vitu kama hivyo, na hususan viongozi wa dini nao wakishiriki kwenye swala kama hili itakuwa vizuri, kwa sababu ukionekana kiongozi wa dini wewe ndio unachochea, sasa itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Inakuwa sio.
Lakini swala la amani ndio hilo, tusije tukatumiwa vijana, yani la msingi tusije tukatumiwa vijana.
Sio tukatumika vibaya, tukatumika kisiasa ili kuweza kuharibu amani tulionayo, kwa sababu unaona sasa hivi tuna amani, tumetulia, na ndio maana watu wanakuwa na uwezo wa kufanya vitu, wa kufanya kazi, wa kufanya
Ni kweli.
Kweli.
mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuwe na amani.
Kuna
Tukiangalia nchi zetu za jirani, kila siku wanahangaika, watu wanakimbilia huku, wanakimbilia huku kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa amani.
kosa amani.
Amani
Kwa hiyo tukiwa na amani, tukiwa na upendo, mambo yanafanyaje? Mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunasisitiza kwa vijana wenzetu tuwe na amani, yani tupende hii hali ambayo tuliokuwa nayo.
yanaenda, yanakuwa vizuri
Sio kwa sababu kuna uchaguzi tutumike vibaya kisiasa, hapana.
bila shaka.
Tujitahidi kuwa na nini? Kuwa na amani ambayo kuitunza hii amani tuliokuwa nayo. Amani tunayo, lakini kitu ambacho kinatakiwa kuwepo ni kufanyaje?
Kweli
Kuitunza hii amani tuliokuwa nayo.
kuitunza na kuilinda amani tuliyokuwa nayo.
Sio kwa sababu kuna uchaguzi, sio kuna nini ndio tufanye amani ivunjike. Siku ya uchaguzi nenda kapige kula, rudi nyumbani utulie, sikiliza nani ambaye umempigia kula, sikiliza matokeo, tulia nyumbani. Yule ambaye ulimpigia kula ndio ulimwamini kwamba wewe atafanya nini? Atakupa maendeleo. Kwa hiyo vijana nasisitiza amani kwenye hususan kwenye uchaguzi huu ambao unakuja hiyo tarehe 28 hiyo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Kama alivyoshasema Bwana Samu kwamba kwenye uchaguzi vijana tusije tukatumiwa vibaya, kwa sababu hasara ni ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu huwezi ukasema Amani ya nchi hii ataifaidi mzee mwenye miaka 60, mwenye miaka 70, sio
Haiwezekani.
Hapana.
kweli.
Haiwezekani. Sisi vijana wenye nguvu ndo ambao tunatakiwa tuifaidi hii amani tuliokuwa nayo.
Na ni ukweli kabisa. Kwa hiyo kama tukishalijua swala kama hilo kwamba amani ni kwa ajili ya sisi wenyewe na ndo faida yetu wenyewe na itatufanya ili tufikie malengo yetu. Kama una malengo yako kwenye amani, ni rahisi kufikisha malengo yako.
Kufikisha malengo yako ya.
Ila kama hakuna amani inakuwa ni ngumu, kwa sababu inakuwa kila siku ni heka heka, upo huku upo huku. Tunaona kwa mfano nchi, mambo yanayotokea Nigeria saizi, umeona ile maandamano, lakini vijana wanaendelea kufa. Umeona yani ile tayari ni japokuwa wanaita na maandamano ya amani, lakini pale hakuna amani.
Hakuna amani.
La, hakuna amani tena.
Yaani ukweli ni kwamba pale hakuna amani. Sasa unaona kwamba hata biashara haziendi,
Haziendi, hazifanyiki biashara.
Haziendi saizi, unashuka.
uchumi pale lazima utashuka. Yaani kwa hiyo kama kuna watu ndoto zao pale zitaishia kwa sababu ya machafuko kama yale.
Zinayeyuka kwa sababu ya kutokuwa na amani.
Umeona? Kwa hiyo sasa vitu kama vile tunavyoona sisi kwetu kama sisi wa Tanzania, na ni funzo kwamba tunachokiona kile sio kizuri, na unaweza ukakiona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kitu cha kawaida, lakini kikitokea hapa
Iwe changamoto kwetu.
Yanakuwa sio
ile ni kitu cha kutisha sana. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye uchaguzi tusije tukachukulia mambo rahisi rahisi, sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani amani hii ikishapotea kuirudisha
Kuirudisha amani
kuirudisha ni ngumu.
itakuwa ngumu, kwa sababu tayari watu watakuwa na visilani, kwa sababu haiwezekani mimi ndugu yangu kapotea kwenye nini, ama baba amefariki kutokana na machafuko fulani.
iliyokuwepo inakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo tayari hata mimi nakuwa yani ile roho ya kusema kwamba sasa amani ya kazi gani wakati na ndugu zangu nimewapoteza.
Ndugu zangu wamepoteza.
Wewe
Kwa
Kwa hiyo sasa ile
washapotea.
hiyo nikiwa na amani napata nini?
dhambi
Faida gani? Kuna faida gani baada ya amani kurudi yani?
faida gani wakati tayari wakati watu wangu tayari washapotea.
Watu wangu washapotea.
Kwa hiyo kuna ile dhambi ambayo itaendelea itaendelea itaendelea. Yaani endapo machafuko yakitokea, yaani amani ikivunjika, kurudi kuwa tena amani ni swala gumu sana,
Ni swala gumu. Kutakuwa na utulivu tu wa muda mfupi, ila sio amani ambayo iliyokuwepo.
ila sio amani, kwa sababu tayari watu watakuwa kama nilivyosema visilani, watakuwa
Na visasi, watu watakuwa na visasi.
Wanakuwa na visasi fulani.
na visasi, wana chuki. Sasa zikishaingia kitu kama chuki ni changamoto kubwa sana.
Yaani kweli.
Sasa kwa sisi vijana hilo ndo changamoto yetu, na sisi vijana ndo tuliokuwa wengi na ndo wengi.
Ni kweli.
Sasa kama sisi ndo wengi, kwa hiyo inabidi tuwe makini na tujaribu kuwa watu ambao tunajaribu kufikiria sana kama sisi vijana, kwa sababu ukifikiria sana hakuna jambo ambalo linakosa solution, yani linakosa majawabu.
Fikiria sana.
Hakuna swala ambalo linakosa majawabu endapo kama tutajaribu kufikiria kwa mapana, kwa kina zaidi.
Kwa mapana zaidi.
Kwa hiyo sasa kama sisi vijana, nafikiri hicho ndio kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni kulinda amani, kuwa na uwezo wa kufikiria sana. Tujitahidi, yani jaribu kufikiria, jaribu kureason kwamba jaribu kuwa unajiuliza mwenyewe kwamba nikifanya hivi hivi na hivi faida yake nini?
Yeah.
Nikifanya hivi faida yake nini? Mwisho wake nini? Unajua tukiwa na tabia ya kujiuliza kwa sisi vijana itakuwa swala rahisi.
Tunaweza kujikwamua na vitu ambavyo
Sio vya lazima
Sio vya lazima, ni kweli.
sio vya lazima, tunaweza, sio lazima ufanye, yani sio lazima kwenye maandamano
kwamba unakuta kuna vitu vingine sio lazima wewe sio lazima wewe ushiriki kwenye maandamano, sio lazima wewe uwe chanzo cha fujo au machafuko, sio lazima yani.
cha fujo.
Na ni kweli, yaani
Baada ya fujo nini kitatokea? Yani itakusaidia nini baada ya fujo?
Ni kweli.
Lazima mtu ujiulize.
Kweli.
Ukishaleta fujo nini kitafuata baada ya fujo?
Ni kweli.
Nini kitafuata? Kuna kufa, kuna kupoteza uhai, kufa ndio huko kupoteza uhai.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo
Ndio bila shaka. Vitu kama hivyo alisema Bwana Samu, unaweza ukapoteza uhai na ndoto zako zitakuwa zimezima na itakuwa hasara kwa ndugu zako.
zimeishia hapo.
Kwa hiyo hicho kitu ni cha kufikiria sana. Nafikiri tuende kwenye jambo lingine, jambo la masuala ya labda tuseme ya kiuchumi, jinsi kwa sisi vijana kujikwamua kiuchumi, ambalo swala ndo limekuwa kubwa saa hizi kwamba vijana wengi tunajua tunapambana tukitafuta mbinu za hapa na pale kuweka sawa masuala ya uchumi kama hivyo. Na asilimia kubwa watu tunachoshukuru amani ya nchi hii imefanya kuwa na vijana wengi ambao wameenda shule, wamepitia shule, wamesoma, yani kwamba wamepata elimu. Sasa elimu tulizozipata, japokuwa kuna malalamiko mengi juu ya elimu yetu tulioipata, lakini sidhani kama ni mbaya. Ni kweli watu wana haki ya kulalamika, lakini elimu yetu tuliopewa kidogo imetufumbua, imetupa mwanga wa baadhi ya mambo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa sisi kama vijana ni kujiongeza na kujua tu jinsi gani tunaweza kutumia fursa ambazo zinatuzunguka. Hicho ndio kitu cha msingi kwa sisi vijana, kwa ninavyoona mimi kwamba kutumia fursa ndio kitu ambacho na kusubutu, yani kutumia fursa zilizopo na kusubutu. Sababu mtu ukishatumia fursa na ukasubutu kwamba mimi nafanya kitu fulani, inakuwa sio swala gumu kufanya mafanikio kwa ajili ya nchi. Na pia kitu kingine ambacho nilikiwaza kwamba sawa tunataka mafanikio, lakini tubadilike kwamba tusitake mafanikio ya sasa kwa ajili ya mimi mwenyewe. Tuone kwanza nikifanikiwa mimi, ukafanikiwa wewe, ndio kufanikiwa kwangu mimi. Yaani Tuwe na ile yani kwamba kama vijana tuwe tuna ile hali ya kusema kwamba unajua kuna ile mtu anataka afanikiwe hawa wanikome.
Usiwe na ubinafsi. Hatutakiwi kuwa na ubinafsi.
Hapana, hayo ni mambo ya kizamani. Kwa sasa kwa watu ambao tunaamini walikuwa hawajaelimika. Kwa sisi ambao tunaamini kwamba elimu imetukomboa, basi wewe ukifika juu uwe ndo kama ya kuvuta wengine, kuwainua watu wengine.
Source ya chanzo cha kuvuta watu wengine wa.
Nafikiri hiyo itakuwa swala zuri hata kukimbiza uchumi wa nchi.
Hilo ni kweli, kwa sababu tukitolea mifano kwenye viongozi kama Thomas Sankara, hata baba wa taifa wa Tanzania hakuwa na ile kitu binafsi, yani yeye alifanya akiamini kwamba Tanzania sio baada ya mimi, yani aliamini kuna Tanzania baada ya mimi.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio maana akaamua atengeneze misingi kwamba yani kijana kama kijana akifikiria vitu fulani atafika sehemu fulani. Kwa hiyo tukimchukulia yeye kama yeye mfano tosha kabisa.
Kweli. Kwa sisi vijana wa mfano wa kuiga, kwa sababu ukizungumzia kama mwalimu baba wa
Mm,
Baba wa taifa.
taifa, ukimzungumzia baba wa taifa kwamba hata yeye kipindi anafanya mapinduzi alikuwa ni kijana.
Ni kijana.
ni kijana ni kweli.
Huo ndio ukweli. Ndio maana kama alivyosema kijana mwenzangu hapa kwamba Thomas Sankara anaingia kwenye madaraka na miaka 33, ni kijana.
Feruzi. Bado ni kijana, ni
Umeona, anashika
Bado kabisa.
kijana sana.
nchi ana miaka 33, sasa ni kijana. Kwa hiyo sasa unagundua kwamba hata zamani hawa marais ambao wampita wamepambana kwa ajili ya kutuletea sisi uhuru na hizi amani ambazo tunazo, kwamba walifanya hayo kipindi wako kijana na hawakufanya kwa ajili ya manufaa yao wao kwa kipindi kile na kizazi
Walifanya kwa manufaa ya nchi kwa sababu walijua kuna kesho.
Kuna kesho ya.
kijacho. Kwa hiyo hata sisi vijana kama tunajaribu kufanya mambo yetu, basi tujaribu kufikiria mbele, kwamba tusifikirie kwamba leo kesho.
Kizazi kijacho.
Ni kweli utataka kuenjoy saizi maisha saizi, lakini cha msingi ambacho tunaomba vijana, tunawasihi vijana wenzetu kwamba tujaribu kubadilika, japokuwa ni ngumu, tujaribu tu kubadilika kwamba tuwe na mawazo ambayo kwa kizazi kijacho, vipi kwamba mimi nikiamua maamuzi haya, vipi kwa kizazi kijacho itakuweje?
Mm.
Hilo swala tukishajiuliza itakuwa rahisi kwa sisi kufanya mambo kwa utaratibu na kufanya mambo ambayo nafikiri ukifanya wewe kwamba asirudie, yani kwa mtu wa jirani asirudie, yani kwamba kama wewe ulikuwa umepambana,
Kujua ni njia gani tunaweza tukapita.
Mm.
umeumia, basi iwe wewe, kwamba wanaokuja wengine sasa iwe wasianzie chini tena kama ulikoanzia
Wasianzie
Usianzie chini
wewe,
ulipoanzia wewe.
kabisa, ni kweli.
kwamba mtu akifika basi aanzie kidogo kidogo, tuendelee kunyakuana taratibu, tupande juu.
Mm. Mm.
Nafikiri hiyo tukiwa na mawazo hayo kama sisi vijana itatuia urahisi hata kuleta mafanikio katika nchi hii.
Kweli kabisa.
Nafikiri labda sijui nyinyi mawazo yenu nyongeza katika hili tunaosema, mnafikiria nini?
Na unaosema ni la kweli, kwa sababu tukisema kila mtu aanze moja tutakuwa tunachelewa.
Kweli?
Kwa kijana ambaye anaona ameshafikia level fulani ya unafuu, basi anapoona kijana mwingine anakuwa ana zile plani na yeye kufikia sehemu fulani, basi ampe angalau mwanga hivi
Mwenzake anyanyuke.
Kwamba
ili hata na muda pia atamuokolea, kwa sababu akisema naye aanze upya itakuwa swala gumu, afu tutakuwa tunachelewa kufikia malengo.
ni kweli itakuwa swala gumu. Malengo kabisa, kama alivyosema jamaa yangu hapa, ni kweli kabisa kwamba hivyo tuwe tunajaribu kunyakuana
Kweli.
Kunyanyuana.
au kubebana, kwa sababu ukiangalia sehemu yote ambayo watu mna mshikamano au mna umoja, ni rahisi sana kufikia malengo fulani kuliko kila mmoja akafanya kivyake vyake.
Kweli.
Kwa hiyo kama vijana ni vizuri kujiorganize kwa sababu ukijiorganize inakuwa, yani mkijikusanya inakuwa vizuri, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mawazo yake, kwamba mwingine anawaza hichi, mwingine anawaza hiki.
Kweli.
Kwa hiyo mkikusanya pamoja, mmoja pale unakuta tayari alikuwa na nguvu, kwa hiyo anawainua na wengine, na wengine tena atawainua wengine.
Na wengine kweli.
Iwe furaha yetu sisi ni wewe kufanya mtu afanikiwe. Yani kwa sisi vijana mioyo yetu iwe kwamba ukiona umemsaidia kijana mwenzako akafanikiwa, iwe ndo, yani ndo mafanikio yako wewe, sio mpaka kwamba lazima ubenefit kwenye mafanikio.
Mm. Ni kweli.
Watabenefit wengine, tayari utakuwa umeokoa jahazi kubwa.
Ni kweli.
Umeona vitu kama hivyo.
Kuna mimi kuna rafiki yangu mmoja aliniambia katika mtu ukiwa na upendo, penye upendo kuna maendeleo.
Sana na ni kweli.
Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo ina upendo, maendeleo yanafanya nini? Yanakuwepo, kwa
Kweli.
Yanakuwepo.
sababu unakuwa unampenda mwenzio.
Ni kweli. Kwa hiyo ni kweli.
Kwa nini anateseka? Kwa hiyo unakuwa unajiuliza mwenyewe, mwenzangu mbona anateseka, mimi niko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia yule mwenzako kwa kile kidogo ulichokuwa nacho, ukashare na mwenzako
Mm.
Mkaenda akanyanyuka.
na yeye akafanya nini? Akanyanyuka. Kwa hiyo ina maana akinyanyuka yeye na wewe huku kidogo ukishuka, kwa hiyo mnanyanyuana.
Kweli.
Kwa hiyo maisha yanafanya nini?
Mnanyanyuana, ni kweli.
Yanaendelea.
Yanaenda kwa sababu ni kweli.
Kwa hiyo vijana lazima tuwe na upendo, tusiwe na ile maisha ya ushindani kwamba mimi nina kitu fulani, huyu hana, kwa hiyo tuwe tuna maisha fulani.
Mm.
Sio.
Ah,
Hapana.
Tunachotakiwa sisi tufanye nini?
sio, ni kweli.
Tunyanyuane.
Mnyanyuane.
Yani wote tuende pamoja, za kimawazo, kila kitu. Nafikiri tukiwa na sheria, so ile Mimi ndo nataka niwe juu. Hapana.
Hapana.
Yaani kwa sababu sisi wote tuwe tuna lengo moja. Yaani tukiwa na lengo moja itakuwa swala rahisi kwa sisi vijana. Na huu ni ushauri kwa sababu hayo ni mawazo yetu sisi kama sisi vijana ambao tumejiorganize kutoka Bachuba, tukawa tumewaza kwamba tuna nini cha kuongea na vijana wenzetu. Kwa hiyo tumeona tuje tujadili hayo kwanza, then tutaangalia mambo mengine na changamoto ambazo zinatukuta vijana kama vijana. Tutaangalia namna nayo ya kutatua matatizo yetu na vitu gani aidha vinatukwamisha kama sisi vijana. Nafikiri video itakayokuja tutaandaa makala nyingine ambayo itakuwa inahusiana hususan tutadili na vijana, kwa sababu sisi
Vijana.
Kweli.
vijana ndo wenye nchi, ndo
Tuna changamoto kubwa na ndio wenye
Ndio wenye nchi ni
wenye nchi,
nchi.
kweli.
ndo wenye nchi. Kwa hiyo kama ndo wenye nchi
Maana unaweza kuwa anasema vijana ni taifa la kesho. Hapana, vijana ni taifa la leo, sio la kesho.
tayari ndo saizi
Sasa hizi sisi
Tayari yeye.
sasa tuanze sasa.
vijana.
Kwa hiyo kama sisi vijana, kwa hiyo tutajaribu kuleta makala mbalimbali ambayo itatufumbua kiakili hata kimawazo, kwamba tujaribu kuwaza tofauti, afu na vitu tusivyovijua basi tutaendelea kuvijua. Kwa hiyo usisahau kuacha comment yako hapo, usisahau kushare hii video, usisahau kulike. Nafikiri itakuwa jambo zuri kwamba mkiacha comment zenu tutajua kabisa vijana wenzetu wanawaza nini, na nyinyi mtaongeza mawazo kwenye haya, kwa sababu sisi ni watatu. Anajua mtakao angalia video mtakuwa wengi.
Wengi ni kweli.
Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa mnawaza wengine. Kwa hiyo mkiacha comment nyingi itakuwa swala zuri sana kwa sisi kuelewa kwamba nini na nini ambacho hata vijana wenzetu labda mmekipata na sisi tunaweza tukakipata kwenu kupitia comment zenu.
Kweli kabisa.
Nafikiri ni sawa.
Umemaliza. Hivyo.
Ni sawa. Basi
Tusisahau kusubscribe.
like na kushare kama nilivyosema mwanzo. Asanteni.